Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuumbuliwa na wana Insta, watu wa Instagram wameweza kumuumbua mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa kuna kitu kimoja ambacho kimeweza kuonekana kwenye ofisi yake na kusema kwamba he, Zari wewe si ndio unatutukana sisi wa Tanzania, mbona haya ambayo unatutukana sisi wa Tanzania ndio yanaonekana kwako, kulikoni Zari the Boss Lady? Imwacha wanakwambia kuwa na akiba ya maneno Zari, usio unaongea kumaliza, usio unaongea unajimaliza kila kitu. By the way ni video na hii video Zari the Boss Lady aliweza kuposti kwenye Instagram yake kwenye Insta story siku ya jana, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alikuwa ana enjoy maisha vitu kama vile. Sasa hiyo video bana, watu wadaku wa Mbeya wakakaa wakazoom wakaangalia wakaona kwa mbali hivi kuna mende mle ofisini kwake kuna mende yuko ukutani. Sasa wakasema he, Zari si ndio alikuwa anatutukana sisi wa Tanzania kwamba mnajifunika shuka moja na makokrochi mna nini nini, kumbe yeye ndo wale mende anawafuga. Kwa maana yake mende anaishi nao yeye, ndo maana anawafahamu. Watu wakaja na maneno, oh, Zari kumbe yuko hivi na hivi, ana fake maisha. Lakini hawa wadudu wanatokeaga jamani, alafu ni sometimes tu labda ile tu mdudu akiamua kukuaibisha kukumbua, ndo vitu kama hivyo vinatokea live. Lakini Zari sio kwamba eti ni mchafu kihivyo mpaka wadudu wanakuwemo ndani. Sema tu ametokea tu bahati mbaya huyo, huenda alikuwa kwenye mafaili amejitokeza vitu kama vile. Kwa hiyo watu wa Tanzania wakasema ndo pointi, wanatafutaga vitu vidogo vidogo sana kuweza kumkosoa Zari the Boss Lady. Juma Lokole amekuja kuposti video ile ya mwanadada Zari the Boss Lady na kusimama kumtetea Zari the Boss Lady kwamba jamani, huyo sio mende. Lakini Juma Lokole mimi naamini amefanya hivyo kama vile tu kujitoa toa tu, lakini ni mtu mmoja wapo ambao amefurahi. Hebu tuangalie kwanza video ya Zari the Boss Lady aliyoposti na mende akaonekana. Mimi lakini nimemwangalia kwa makini kama sio mende hivi.
Away, cockroach, cockroach, cockroach. Go away, go away, go away. Cockroach, cockroach, cockroach. Go away, go away, go away. Cockroach, cockroach, cockroach.
Kama mtoka kuangalia video kwa Juma Lokole akaja kuposti na kusema kwamba akaja kumposti Zari na kusema kwamba jamani jamani jamani, akasema kwamba hebu swipe left kwanza tuone kwamba sogeza hivi kushoto tuone kweli huyo ni mende au ni nani, ni mende kweli au ni nini? Baada ya kusema hivyo akasema kwamba nakataa, mmeanza majungu, mimi nakataa, hayo ni majungu yenu, hapo sio kwa Zari kwanza, hapo sio kwa Zari kabisa. Huyo ni Juma Lokole. Eti hiyo picha ya pili ni mende ukutani au ni nini? Anasema kwamba Zari the Boss Lady bana Zari ni msafi, hawezi kuwa na mende kwake, mkome kabisa bosi wangu, wapuzi wakubwa nyie. Anasema wabongo punguzeni chuki, wapuzi wapuzi nyie, kwamba yeye amekataa hiyo iliyoko ukutani sio mende. Juma Lokole kakataa kwamba hiyo iliyoko ukutani sio mende, lakini hata mimi pia nimekaa naangalia hiyo ni mende kweli au nani au tu ni mdudu au sio, yani nimeshindwa kuelewa kama ni mdudu au ni nini, lakini wataalamu wanasema kwamba ni mende. Sasa mdudu uko mbali hivyo umejuaje kama ni mende? Lakini ndio hivyo, huenda ni kweli walioona walioangalia kwa jicho la tatu mpaka katika taarifa wamegundua ni mende. Ndio maana mpaka sasa hivi anasambaa sana mtandaoni Zari ameonekana na mende kwake, vitu kama vile. Wewe akaja kusema kwamba anakuaga msafi lakini haimaanishi atakuwa msafi 100%. Mende wa kawaida sana jamani, hebu acheni kutafuta visingizio vya kipuzi ili muweze kumchamba. Hana hata mende hata kwenye nyumba ya nini, hata kama ni ikulu anaweza katokea, lakini sio kwamba eti ndio iwe sababu ya kuonekana Zari ni mchafu. Watu wasema kwamba yeye kwa nini aliwachamba Watanzania na kusema kwamba mnajifunika shuka moja na macockroach. Sasa yeye mbona ameonekana kwake kuna cockroach? Wasema kwamba wenzako wamepanga WhatsApp huko wametrendisha hiyo video, kesho juu ya birthday yake asubuhi utaikuta katika kila page ya Umbea. Wasema kwamba leo filter zimegoma kuficha mende. Aha, mambo ni moto sana, pole kwake aisee. Wasema kwamba ila watu hata kama ni mende si ni kwake jamani, nyinyi inawahusu nini? Hebu acheni basi wivu wa kipuuzi ambao hauna maana. Wanasema kwamba kwani mende ni wachafu, wanasema kwani mende wachafu, kwamba mende kwani ni wachafu tu jamani, kwapo mende wasafi pia. Wanasema kwamba sio mende bwana, ila watu wana roho mbaya. Wanasema kwamba kwa hiyo hii video mlikubaliana kwenye WhatsApp group lenu, mmeposti siku ya birthday party yake, sio?
Anasema kwamba wabongo gani wakati ni wewe Juma, usitupotezee, usitupakaze uongo wa mbea wakubwa wa Instagram nyie. Mnatengeneza kitu ili kuweza kumchafua Zari the Boss Lady lakini hamtaweza. Wasema kwamba sio mende, watu wa wivu tu, watu wana wivu tu jamani. Kwani yeye ni mjinga kiasi gani aposti mende? Tupunguze wivu jamani, acheni chuki. Wanasema kwamba kuna mende wasafi na wachafu. Wasafi wanakaga mpaka kwenye friji, wadogo wadogo, mende wale wadogo wadogo, lakini wale wachafu utawakuta chooni. Lakini mimi naamini huyo kwanza sio mende, Zari sio mchafu kiasi hicho. Wanasema kwamba ila sijapata ona watu wanajiongoza kama wabongo, wana vitu vya ajabu ajabu, kitu kidogo sana wanataka tu wakiongelee mwezi mzima. Wanasema kwamba ila nyinyi watu wa sema, wanasema kwamba kwani mende ana shida gani jamani? Watu tunalala hadi na mijusi kitandani, nyie mende tu mnashangaa. Hebu acheni basi ushamba, kwamba yeye analala na mijusi kitandani, lakini nyie mnashangaa tu mende, mende mnashangaa kitu kidogo sana kwake. Mnashangaa mende, watu wanalala na vitu vya ajabu, nyoka, kenge wanalala kitandani, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Wewe unasema kwamba yani wewe ni mbaya sana isee, umetudhalilisha kabisa, kuna mende hapo. Unasema kwamba mende kama mende, uzuri wa mende ukijifanya matawi ya juu anakuja kukumbua live mchana kweupe. Zari ameumbuka. Unasema kwamba mbona South Africa mende ni kama Nyerere tu kwa bongo, sio issue ya uchafu wala nini. Alafu mende wenyewe sio kama wa bongo, mende wakubwa kama kunguru. Mende wa bongo. Mende wa bongo ni wakubwa kama kunguru. Nasema kwamba vimende vidogo vidogo kawaida sana kuwepo ndani, sijui vina vichaga wapi. Nasema kwamba ai wameedit hii kitu jamani, sio ya ukweli, Zari hawezi kuwa hivyo. Nasema kwamba mende wanakuaga na roho mbaya, ukute kajua kabisa mwenzie anataka kuchukua video akasema amkomeshe. All in all jamani, hata huyo mende wa watu wanatafuta fame, ni acheni Zari wangu jamani, acheni kumuongelea Zari the Boss Lady, mende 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 ili weje. Anasema kwamba nisikumbuke akituswa Tanzania na mende zake. Anasema kwamba Zari leo kaumbuka, alitutukana sisi wa Tanzania tunalala na mende, mbona yeye ndo kaonekana kabisa na mende, sisi hata hajui hata kutuona na hao mende. Wanasema kwamba asa kumbe nini, kwani ilikuwaje hajaangalia video na ndo maana anapenda kuwataja, kumbe mifugo yake hiyo. Wanasema kwamba huoni kama anatembea hiyo mende. Wanasema kwamba Zari kiboko yao. Wanasema kwamba msafi, msafi, sio mende, si cockroach. Kwa huku, jamani kaandika vitu vya kabananisha hapa. Wanasema kwamba kwake bana mende kapita bahati mbaya ise, mwacheni Zari wetu. Wanasema kwamba yule tumeambiwa ni member of the house na sio mende. Wanasema kwamba kwani kazi ya macho ni nini? Kazi ya macho ni kutazama na kuona. Sisi tumemwona huyo ni mende na hakuna cha kutubadilisha, tumemwona ni mende. Wanasema kwamba mende ni uchafu kwani? Mwacheni hizo basi jamaa lokole. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako sitapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.